Bwana Ruto, kumekuwa na ile shughuli ya nyumba ya house,
Ah, maneno ya nyumba kama mnavyojua tulikuwa tumewaahidi, ndio tunamalizia, mlipe tu tax, ndio hii maneno ya nyumba tunaendelea nayo. Ehe.
alafu kuna ile ya chakula, mchele.
Aha. Siku hizi tukitembea tembea hivi hapa kwa streets tunapata ya kwamba watu wanakula mchele kila siku. Hii kitu ni mbaya sana. Mchele irudishiwe heshima yake, inafaa kuwa ya December peke yake. Tunapandisha tax. Yeah.
Alafu kuna ile ya mafuta, mafuta ya chakula na unga.
Ah, na unga. Kwa mambo ya unga na mafuta ya kupika tunaona watu wamenona nona siku hizi, hawana heshima.
Kuliko wa China na tuko na deni yao.
Mnanona, mnakula kila saa. Tumeweka tax juu kwa sababu chapati inafaa kuwa ya Disemba peke yake.
Bwana Ruto, kuna ile maneno ya mpira za mchezo za ngono,
Aha, hapa kwa mipira za hii mchezo hii ya ngono hii ya watu wazima, tunapandisha tax kwa sababu tumeona rate ya cheating, watu wana cheat kwa ndoa zao kwa sababu kuna mipira. Tunapandisha tax ili tupunguze cheating, tupunguze hii maneno ya ngono. Yeah.
alafu kuna hawa wasichana wa kaunti ya Kericho Mulembe, hizi manyumba zao ziko mbaya, tuwajengee tena.
Ah, tunapandisha tax kwa wale au wanaaga tax, sidhani kama wako na tax.
Unajua wamekuwa wengi siku hizi, mbeleni hawakuwa.
Aha, tutaweka tax hata kwa hawa commercial sex workers, tutaweka tax kwa sababu hawana tax. Hao watu wanakula soft sana, tunataka pesa zenu pia. Tutawawekea 15% venye tuliwekea content creators. Tunakula kila kona.
Ni kama mheshimiwa zimeisha.
Ni kama zimesha. Aha, sasa hata kwa video hii wewe ambaye umemulika ama ikikurudishia pesa tunakata.